Inakuwaje? Leo leo wauni wote ndani ya nyumba, alafu mimi mwenyewe ndo naingia leo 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 leo, kazi ipo. Bye bye. Sasa I want to tell you something kwamba hii salamu ya oya inakuwaje? Hii salamu ya inakuwaje? Ni kifupi, kifupisho chake ni aje? Yaani mtu akusalimia ni aje? Ni kifupisho ambacho kirefu chake ni kwamba inakuwaje. Sasa nitakwambia historia ya hii salamu ilikotokea. Ni kitambo kidogo, yes. Kulikuwa na wana wawili watatu. Yes, nafikiri wawili watatu. Wale wana walikuwa ni toka nitoke, dam dam, familia. Yani wale wana ni familia. Kwa leo tungesema kwa kauli ya leo sisi vijana tukitumia ile kauli ya familia, wale jamaa walikuwa ni familia, yani wana washikaji kabisa kabisa kabisa. Yani ile mwana, yani kula kula mwanangu tule. Yani wewe mwana akipata mmoja na mwingine amepata. Sijui unaelewa? Yani wale wana ambao wako tayari kushare chochote. Sijui unaelewa? Yes. Sasa wale wana bwana, siku moja wakaja wakaenda kwa mtaalamu kutafuta dawa ya kuongeza, yes. Kuongeza, yes. Kuongeza, yes. Sasa walivyoenda baada ya kuwa wamepata dawa na nini, maelekezo wamezingatia, wakarudi nyumbani wakatumia na nini fresh ile dawa. Baada ya kutumia wakawa wanasubiria matokeo. Sasa kila wakikutana, kwa sababu sio kwamba walikuwa wanakaa pamoja, kwa hiyo kila wakikutana, na hata kama wangekuwa wanakaa pamoja lazima wangeulizana. Kwa hiyo kila wakikutana wanaulizana, oya we vipi, inakuwaje? Oya mi nakuwa mdogo mdogo, oya mi vile vile, oya we mwanetu, kwani we inakuwaje? Ah, mi vile vile, we inakuwaje? Ah, ndo vile vile mwanangu, we inakuwaje kwani? Ah, mi nakuwa mdogo mdogo, au sio? Poa poa. Sasa watu ambao tulikuwa pembeni hatuelewi, tulikuwa tunajua kwamba ile ni salamu tu ya kawaida, inakuwaje fresh, poa poa, shwari shwari, unaona. Lakini kumbe ile inakuwaje, wao walikuwa ni kodi zao za kuulizana kwamba maendeleo ya mzigo unaendeleaje kukua, kwa sababu wao walienda kuchukua dawa ya kuongeza mzigo. Yes, naelewa hiyo ilikuwa ni kodi, na hapo ndipo ile salamu ikaanza kutumika na watu, lakini walikuwa hawaelewi kama ile ni kodi, lakini ile ilikuwa ni kodi ya wana. Sasa ukiachana na hiyo, mimi nimebahatika kwenda Mirembe. Mirembe bwana, wanawatesti wale vichaa kwa kuwapiga fimbo ndo kujua kwamba amepona au bado hajapona. Sasa aliyepona anakuwa anahisi maumivu akichapwa fimbo, lakini kama hajapona hasikii chochote, ndo kwanza anacheka, anaenjoy, yani yeye anaona kama kamchezo. Umeona? Sasa sisi tulienda kwenye testi ya mwisho kwa sababu tulikuwa na ndugu yetu pale Mirembe. Kwa bahati nzuri mimi nashukuru kwa experience hiki kitu. Kilikuwa kweli ni kitu kibaya lakini kilimfurahisha sana. Kwa sababu alikuwa ni ndugu yetu. Tulipofika pale sasa tukaambiwa ndugu wote tukaitwa, tukaambiwa na wale manesi na madaktari wa pale wa vichaa Mirembe. Wakatuambia tutatengeneza testi ya mwisho ambayo hii sasa tunaenda kuwa testi kwamba na nyinyi muone, na hii ndo final test kwamba ambaye amepona anarudi nyumbani na nyinyi ndugu zake. Tukasema okay okay. Ile testi tukaitwa, wale vichaa hawapo, wako huko kwenye wodi zao. Ikabidi uchorwe mlango kama upo wazi kwenye ukuta. Kwenye ukuta mlango kama ile picha inaonyesha mlango uko wazi. Mlango kabisa, yani picha imechorwa kama yes, yani wewe mwenyewe ukiangalia vibaya mlango. Sasa wale vichaa wakaitwa kwenye kile chumba, wakaambiwa sasa wote ambao wanahitaji kwenda nyumbani mlango huu hapo. So wote ambao mnataka kwenda nyumbani, let's go out. Bwana we, wale vichaa waliparamiana, waligombaniana, waligongana kwenye mlango pale, kila mmoja hawahi kutoka, mimi mimi mimi. Kama lisali moja na nusu pale. Vita vita kweli, kila mtu anataka kutoka arudi nyumbani. Watu wameshachoka madozi ya ukichaa. Kati wengine wanatumia uvichaa wao kupiga hela huko. Hamjasikia comedian vichaa anapiga hela? Wanaweza choka, opportunity mtu unaenda wewe si umtibie.
Opportunity kupiga hela. Sasa wakwetu sisi, bahati nzuri au bahati mbaya, alikuwa amebanza zake ukutani kule, agombani mlango. Dokta akamuona akamfuata, na manesi wakamfuata, akamuuliza, vipi wewe hutaki kwenda nyumbani? Shida nini hutaki kwenda nyumbani? Bwana we, bwana we, mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo na malaika zangu. Sijui wewe, sijui wewe. Alichotujibu, unajua alitujibuje? Watu tunamsikiliza, tuko makini. Alafu yule ndo alikuwa ndugu yetu. Akasemaje? Alikuwa amejikunyata kwenye kona hivi. Akasemaje? Shh. Kimya. Nataga. Umzani yeye kumbe sie. Da! Wa kiume yule. Ah, hata kama wa kike. Tangu lini binadamu kutaga? I say, nicheka sana. Nitamani rudi naye tu nyumbani. Lakini sasa ndo hivyo, hawaruhusu, bado ni kichaa. Mwacheni. Nataga. Yaani tuliyejua amepona. Tuliyejua amepona. Kumbe baba. Kumbe baba. Oho. Mimi na afadhali. Sasa mimi sasa ndo yule bwana. Mwisho wa siku ndugu si walimng'ang'ania aondoke naye. Mimi ndo yule. Yaani wakikuuliza mimi ni kichaa, sijui nimechanganyikiwa, waambie mimi ndo yule ambaye nilikuwa nimejibanza ukutani Mirembe. Mimi ndo yule kwenye wale vichaa nilikuwa nimejibanza ukutani. Yes, wewe waambie hivyo. Mimi ndo yule. Kwa kama ulizani nimepona, hata sijapona bado, ila ndugu zangu waling'ang'ania wakanitoa kule. Yaani mimi ndo yule na nashukuru kunitoa. Siku hizi mimi ni star. Yes. Ukichaa umenifanya niwe star.